Bwana, leo hii tuko na Madam Feruz. Madam Feruz anaambia familia nzima kwamba poleni kwa majanga, kwa hiyo kila kitu nitaweka sawa. Na mwisho wa siku akakaribisha chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa na mfanyakazi wake, akamwambia jamani, msiogope, mtakula tena hata kama huko mpotoka mmeshakula. Mwisho wa siku Fidan pamoja na dogo zake wakaambiwa waende wakale. Mwisho wa siku bibie akamwambia Jemo, nyanyua kichwa chako, haupasi kujilaumu. Mwisho wa siku akamwambia mimi najua nyinyi ni watoto wa Rifat. Rifat alikuwa anathaminiwa sana sana na Cevdet kiasi ya kwamba alishindwa hata kumthamini kaka yake wa tumbo moja. Mwisho wa siku akaambia hivi, kesho pakikucha ataenda kuyaweka matatizo yao sawa. Mwisho wa siku sasa Bibi Feruzi akaanza sasa kumchamba bwana mkubwa Devran kwa sababu Devran ndio chanzo cha Cevdet kutokuwepo mpaka leo hii, na Devran anafanya maamuzi kwa kukurupuka. Bwana Devran bado kuna vichapo vinakuwa vikali, ikabidi sasa mind na kumwambia Aziz, unamuona mwanamke anavyonitukana. Sasa bwana mkubwa Devran akaondoka. Bibi Aziz akamwambia tafadhali na kuomba tubaki hapa. Sasa bwana mkubwa Devran anamwambia hivi, man Tius anatukana yule mwanamke, mimi siwezi kuvumilia, mimi naomba zangu niondoke. Kama vipi, naomba tuongozane. Mwisho wa siku ambaye hapana, mimi siwezi kuongozana na wewe. Sasa kumbe Feruzi akawa anasikiliza. Mwisho wa siku Devran akaondoka. Devran akahisi kwamba akiwepo njiani bibi atakuwa anafuata kwa nyuma. Kumbe bibi yuko amezuiwa na huyu mwanamama Feruzi. Feruzi anamwambia hivi, sikiliza, kwa sasa hivi mume wako anahitaji kuwa peke yake, mwache aende akawe peke yake. Mwisho wa siku bibi Azizi akapewa faraja kutoka kwa huyu mama. Bahari naye alikuwa anapigia mchumba wake hapa, ila simu alikuwa apokee. Mwisho wa siku bwana mkubwa Jemo anapigwa simu na bibi Melissa, anamwambia hivi, huku hali ni tete, mapolisi wanakuja kuwatafuta. Bwana mkubwa kusikia mapolisi akamwambia dada, mapolisi wanakuja kunitafuta. Kumbe bwana mapolisi wanakuja kwa ajili ya mtu mwingine. Kweli mapolisi wakafika mpaka nyumbani kwa bibi Feruzi. Feruzi anamwambia jamani, tunamhitaji bwana mkubwa Yusuf. Yusuf uko chini ya ulinzi kwa tuhuma za kumpiga bwana mkubwa Tyler. Mwisho wa siku Yusuf anamwambia mama, uongea na binti yako. Mwisho wa siku yule bwana mkubwa Yusufu akapaka kwenye gari na kuondoka na mapolisi. Sasa kwa upande wa pili, kumbe huyu bwana mkubwa Dylan alikuwa anaiona mchezo mzima. Mwisho wa siku sasa wale marafiki zake wakamwambia hivi, unajua kosa walifanya ni kubwa sana, utajutia kwa kitendo ulichokifanya. Mwisho wa siku sasa kikao kikaekwa cha kumsema bibie Bahari. Bahari bwana akaanza kututoa lawama. Mwisho wa siku mama akamwambia hivi, sitaki kukuona hapa, hebu nenda chumbani kwangu. Mwisho wa siku bibi akazidi sasa kumuonyesha jeuri mama yake mbele ya wageni wote. Mwisho wa siku akamwambia jamani, naombeni muondoke. Mwisho wa siku sasa ikabidi sasa wakae namna kumpa taarifa wazazi wa bwana mkubwa Yusufu. Hasa kwa upande wa pili, bibi Zera baada ya pale alienda sasa upande wa pili kwenda kumwombea bwana mkubwa Yusufu aweze kusamehewa, lakini bibi Fida anafuata akamwambia dada, unamwombea ili aweze kusamehewa, anambia achana mimi kwanza, ondoka. Fida ndiye akaondoka. Hasa bibi Zera akiwepo pale akapigwa simu na huyu mama akamwambia, mwanangu, nimezisikia taarifa zenu na nimezipata taarifa zenu zote, pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Yule mama alimpigia simu Zera, alimwambia Zera hivi kwamba nimekutafutia kazi, kwa hiyo nakuomba kesho mapema sana uje hapa nyumbani kwangu. Mwisho wa siku bibi Zera akamwambia hivi, nakushukuru, nakushukuru sana mama yangu.